Tumekuja kuhudhuria mkutano huu wa Islamic Finance Summit wa 9. Kama tulivyoambiwa ni mara ya 9 mkutano kama huu unafanyika hapa, na lengo la mkutano huu ni kuelimisha jamii kwa ujumla kuhusu fursa nyingi zilizopo katika Islamic Finance, yani mfumo huu wa fedha wa Kiislamu. Na fursa zilizopo katika mfumo huu ni kwa ajili ya wananchi wote. Na mfumo huu ukijikita unaleta manufaa makubwa, kwanza ya ajira katika nchi, vile vile kutoa mikopo au facilities za aina mbalimbali kwa wananchi ambazo zinakuza uchumi wao. Vile vile fursa hizi zinasaidia vile vile kuongeza kodi katika nchi. Lakini kwa mfano hapa kwa mkutano huu wa leo unajadili sana takaful. Takaful ni Islamic insurance. Sasa kuna watu wengi kwenye jamii hawatumii huduma hizi za insurance kulingana na imani zao. Sasa kuja kwa hii takaful au Islamic insurance itakuza sana soko la insurance Tanzania.
Sisi tuna wataalamu wa kutosha wa sharia, tuna chombo hichi SIFCA kinaweza kumkosoa yoyote, kwa sababu mtu yoyote akitumia neno Islamic katika kutoa huduma za fedha ile si yake, kwa sababu inabidi atumie sharia. Kwa hivyo nani atamwambia? Benki Kuu ina kanuni zake, ukizifuata ndio, lakini haijakuwa na kitengo cha kutazama kwamba watu wanafuata sharia au hawafuati.
Serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa huduma za bima nchini TIRA ilianzisha rasmi au ilizindua rasmi miongozo ya takaful mwezi wa 4, lakini miongozo hiyo ikawa inatakiwa ianze kufanya kazi rasmi mwezi wa kwanza, tarehe 1 ya mwezi wa Mei. Na toka wakati huo kwa mujibu wa miongozo hiyo ni kwamba kutoa huduma hizo lazima hilo shirika liwe limesajiliwa na mamlaka, yani TIRA. Na katika kutoa huduma hizo ni lazima liunde yani kampuni tanzu, subsidiary. Sasa toka zimetangazwa hilo tayari Zanzibar Insurance wao wameshaunda ile kampuni tanzu na tayari wako kwenye mwelekeo wa kwenda huko kwenye uanzishwaji wenyewe. Lakini kuna makampuni mengine kama manne kwa mujibu wa mimi ninavyofahamu yapo kwenye kuelekea huko, yako kwenye hatua mbalimbali za uanzishaji wa hiyo kampuni tanzu, lakini kupatikana washauri wa sharia au sharia board, lakini pia masuala ya kuweka ule mtaji unaotakiwa uwekwe benki ambayo inaitwa FDR. Kwa hiyo kimsingi kwamba kwa kweli mwitikio ni mzuri na watu huko mitaani wanasubiri kwa hamu kubwa sana huduma hizi.
Basically, AlHuda Center of Islamic Banking and Economics, UAE, we are working for the development of Islamic banking and finance in Asia, Africa, Europe, and America. Every year we organize about similar 50 events in different countries. The purpose of these events to give some updated knowledge to different countries, especially in West African countries, East African countries, Central Asian countries. And we also provide advisory and consulting to set up Islamic banks, Islamic insurance companies, Sukuk, and as well as we help out to the government to issue the Islamic bond for the raising the bulk funding from the international market. And I'm sure in Tanzania, Sukuk would be a very good instrument for the government of Tanzania to raise international funding for the mega projects like development of the dams, airlines, seaports, highways, motorways. Sukuk would be the ideal instrument. If you see in UAE, Pakistan, Malaysia, Indonesia, and many other Muslim countries, or even non-Muslim countries, they issue the Sukuks, they raise the funding from international countries or the organizations, and they set up different type of infrastructure project in the country. So Tanzania have a very good future for Sukuk, and similarly, the new entities like Takaful are coming in this market, and by having the Takaful, the Islamic banking, Islamic finance, and other industries will be grow.